Wamedhulumiwa, wengine chini ya mitutu ya bunduki. Hao watakwenda mahakamani kwa sababu kuna room, kuna fursa ya kisheria ya kutafuta rekebisho hilo. Lakini kwa kura za rais, kwa mujibu wa sheria za nchi hii, zinadai akishatangazwa hawezi ukabadilishwa na uwezi ukaenda kwenye mahakama yoyote. Hizi sheria zinatungwa na binadamu, hazikutungwa na Mungu, na zimetungwa na binadamu ili zipoke haki katika jamii. Hatutakubali haki hiyo ipokwe kijinga hivyo, na sisi tukakaa tukatulia tukapiga magoti. Mwisho wa sheria mbovu ni action za wananchi, na sisi tunasema hiyo sheria itabadilishwa, haki itapatikana, na tutatengeneza mwanzo wa Tanzania mpya kama ambavyo tulikusudia kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo niwatie moyo sana. Kwa vyovyote hatutaweza kuendelea kuwa katika mazingira haya forever. Itabidi tufike mahali tu demobilize timu yetu ya kampeni. Lakini utaratibu wa demobilization unaandaliwa na utawala. Tunatambua wako wenzetu wametoka mikoa mbalimbali, wako wenzetu wametoka kwenye kazi zao kuja kusaidia kwenye kampeni. Tunatambua wako wenzetu wametolea magari yao kuja kutusaidia kwenye kampeni. Utaratibu wa kufanya smooth demobilization utapangwa kiofisi, lakini leo tulilazimika Mheshimiwa Lowassa akutane na timu yake, aishukuru, aipongeze, na sisi vile vile tumekubaliana tumpongeze na yeye na familia yake kama kitendo cha kushukuru na kuwatakia wote heri. Na mwelewe kwamba tunatambua mchango wa kila mmoja wenu katika jambo hili. Kwa kweli watu walijitoa kwa mapenzi makubwa sana, tunaheshimu, na naomba ushirika huu uendelee. Kazi kubwa bado iko mbele yetu. Sasa mambo mengine yote hatuwezi kuyazungumza hapa. Nipende kutumia sasa fursa hii kumwomba Mheshimiwa Rais wetu Edward Ngoyai Lowassa aje azungumze na umma huu. Asante.
Asanteni sana for a well done job. Asanteni sana. Hatuna cha kuwalipa wala cha kuonyesha shukrani yetu zaidi ya kusema asante sana. Thank you so much. It is a well done job by everybody. Kila mmoja amefanya wajibu wake. Asanteni sana. Tunaomba radhi kwa wale ambao tumewakosea, wale ambao hatukutimiza wajibu, lakini tujiandae kwa awamu ya pili. Kama alivyosema Freeman Mbowe, safari ndio imeanza. Hatusemi mengi, lakini safari ndio imeanza. Iko methali, unaweza kuchelewesha bahati ya mtu, huwezi kuiondoa. Ili makofi haya yasitugharimu, tusimame tuimbe wimbo ule alioanzisha Mheshimiwa James Matia.